Ila nitaongezea jambo la nne ambalo halihusiani na mambo hayo. Nataka tuangalie neno ukahaba, tuangalie neno ukahaba, tuangalie neno uzinzi, tuangalie neno uasherati, na mwisho tutahitimishia neno linalosema bikira. Bwana Yesu atusaidie sana. Uzinzi na usherati na ukahaba ni dhambi hizi ni dhambi ambazo mwanadamu anaamua kuzifanya, wala si kwa bahati mbaya, ila ni maamuzi. Mwanadamu anaamua kuunajisi au kuchafua mwili wake kwa makusudi, na huku anajua kwamba anachokifanya ni dhambi. Isitoshe, kinaweza kikayakatiza maisha yake, lakini bado analazimisha kufanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nazungumza hivyo kwa sababu ndugu zangu wapendwa, dhambi hizi, uzinzi na uasherati, dhambi hizi zinalitesa kanisa. Dhambi hizi zinalinyanyasa kanisa. Watu hawalewi, watu hawaibi, lakini utakuta dhambi ya uzinzi na dhambi ya uasherati, kwa sababu ni vitu vinavyotendeka katika hali ya usiri, unakuta ndo vimelitesa kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Mfano, tumeshuhudia maanguko mengi sana hata kwa watumishi wa Mungu. Yule ambaye hukumtegemea kwamba angeanguka na dhambi, anaanguka na dhambi hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kwa watumishi wa Mungu, hata kwa watu ambao uliwaheshimiwa, lakini unakuta uheshimiwa wake anauvua. Bwana Yesu atusaidie sana. Alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni kiongozi mkubwa, lakini kufumba na kufumbua sikia kwamba ameanguka, ameanguka, ameanguka nini? Dhambi ya uzinzi. Yesu atusaidie sana. Dhambi hizi ndugu zangu wapendwa, zimelitesa kanisa. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana mara zote Roho wa Mungu anasononeka. Roho wa Mungu anapiga kelele sana kwamba ndugu zangu, wanangu jiandaeni, wanangu jitunzeni, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua kila nafsi, anajua kila moyo wa mwanadamu, anajua yale yaliyoko ndani ya moyo wako, anajua kwamba wewe kama wewe ni mtakatifu anakujua, kama wewe kuna mambo uliyoficha siri ndani ya moyo wako anakujua. Na ndio maana mara zote, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kumwaibisha mwanadamu, anazungumza kwa pamoja ili kwamba yule mlengwa ajigundue na arekebishe njia zake, aiepuke mauti. Hebu tuangalie neno kahaba. Kahaba, ndugu zangu wapendwa, ni agent wa shetani, ambao shetani amewaandama kahaba. Lengo na makusudi yake apate kuliangusha kanisa, lengo na makusudi yake apate kuwaangusha watakatifu wa Bwana, ili kwamba wasije wakaurithi uzima wa milele. Matokeo yake waingie katika jehanamu ya moto ambayo ni sehemu ya mateso. Jehanamu haijaandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu iliandaliwa rasmi kwa ajili ya shetani na malaika zake wale waasi. Lakini kwa sababu ya udanganyifu wa shetani, kwa sababu ya maajenti wa shetani, wanadamu wanalazimika kuingia jehanamu, kipindi si kusudi la Mungu wala si mpango wa Mungu kwamba mwanadamu aingie jehanamu. Kahaba ni ajenti wa shetani. Kahaba ni mwanamke anayejiuza asiye na mume maalum, yeye kila mwanaume ni wake. Hata ukifika hapo senta, makahaba wapo. Jamani, hapa Ziba makahaba hawapo? Jamani, makahaba si wapo? Wale ni maajenti wa shetani na kazi yao ni kuwapeleka watu jehanamu. Ndio kazi yao. Walishakata leseni ya kumtumikia shetani, maana wanajua kwamba wao makao yao ni jehanamu ya moto. Kwa wanatafuta namna ya kuweza kuliangamiza taifa, kuangamiza wateule wa Mungu, ni kwamba wawaingize jehanamu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 16
Yeah.
hadi mstari wa 18.
Yesu akawaambia, Yesu akamwambia, Nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu ni wakati alipokutana na mama yule Msamaria katika kisima kile cha Yakobo. Mama yule alikuwa ni kahaba. Yesu alimjua kwamba mama yule ni mkahaba, maana Yesu alikuwa ni Mungu. Yesu alijua tabia iliyokuwa ndani ya moyo wa yule mama. Yesu kwa kusudi mama akamuuliza, akamwambia, huu mstari wa 16, akamwambia nenda kamwite mmeo uje naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu Yesu alijua kwamba yule mama ni kahaba, hana mume maalum. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yule mama alikuwa ni kahaba, kazi yake ilikuwa ni kubadilisha wanaume. Kwa alikuwa na wanaume zaidi ya watano, hata yule aliyekuwa naye kwa muda ule alikuwa si mume wake halali. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndo kazi ya kahaba. Kahaba kazi yake ni kuangamiza ulimwengu, na ndio maana hata ulimwengu umeshaharibika, ulimwengu umeshabomolewa. Hebu tuangalie neno mzinzi. Mzinzi ni mtu wa namna gani? Mzinzi ni mtu anayetoka nje na ndoa yake, baba au mama, anakosa uaminifu kwa mwenzie. Huyo Biblia inamzungumza ni mzinzi. Kimwili, kiroho ni mtu aliyeokoka akaanguka akawa na abudu miungu. Huyo mbele za Mungu anahesabika kwamba ni mzinzi. Lakini katika hali ya kimwili, mzinzi ni yule anayetoka nje ya ndoa yake, baba au mama, anakosa uaminifu kwa mwenzie, huyo ni mzinzi. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya pili mstari ule moja tu wa 14.
Wenye macho yajaayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wana wa laana.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mtumishi wa Mungu Petro anazungumza habari ya wazinzi. Anasema kwamba huu mstari wa 14, wenye macho yajao uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoeza kutamani, wana wa laana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wana wa laana, maana walishalaaniwa. Ni watoto wa baba yule aliyelaaniwa, ambao ni Shetani. Shetani ndio aliyelaaniwa baada ya kufukuzwa mbinguni, alilaaniwa. Kwa wafuasi wake Shetani ni wana wa laana. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Epuka laana hii, uitwe mwana wa Mungu. Kila anaitwa mwana wa Ibilisi ni mwana wa laana, maana Ibilisi alishalaaniwa tangu Neno uasherati lina maana gani? Uasherati lina maana gani? Na kukumbusha, si kwamba hujui maana yake, na kukumbusha, maana tunakumbushana huku tukiendelea kusonga mbele katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Neno uasherati au kuitwa mwasherati, uasherati ni binti kuharibu ubinti wake kabla ya ndoa, au kijana wa kiume kuharibu ujana wake kabla ya ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hii ndio shida, hii ndio shida ambayo imekumba vijana wengi sana hata makanisani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ndio shida ambayo imekumba vijana wetu wengi sana hata makanisani. Bwana Yesu atusaidie sana. Binti anashindwa kujitunza, anashindwa kuutunza ubinti wake, matokeo yake anajiharibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kama ilivyokuwa kipindi kile cha Nuhu ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Maana kipindi kile cha Nuhu watu walitenda dhambi, watu walitenda maasi, mpaka wakati Nuhu anaingia ndani ya safina hawakuweza kugundua wala hawakuweza kushituka. Waliendelea kukejeli, waliendelea kumtukana Nuhu, waliendelea kufanya mambo yao mpaka gharika likaingia likawakumba wote wakaangamia. Hata leo hii wakati wa kuja kwake mwana wa Adamu atakuta maasi yanaendelea. Neno la Mungu linahubiriwa kila itwapo leo, lakini watu hawashituki, watu hawatishiki. Kufumba na kufumbua, mwana wa Adamu anakuja, walio wake wanaondoka, wengine wanabaki wanalia, laiti ningelijua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Tesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 5.
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu,
Endelea.
mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Mwandishi wa kitabu hiki cha Wathesalonike, mtumishi wa Mungu Paulo anaongea na Wathesalonike, anasema kwamba kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake. Yesu atusaidie sana. Kila mmoja wenu, kwa maana anasema kwamba kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kila mmoja ajiheshimu, atunze utakatifu. Ukiweza mwili wako, ukiudhibiti mwili wako na kuweza, hakika utautunza utakatifu. Na ukiutunza utakatifu utakuwa na heshima hata mbele za Mungu. Mungu atakuheshimu. Lakini ukishindwa kuweza mwili wako, matokeo yake ni aibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaelekea mwishoni. Hebu tuangalie neno bikira. Bikira kimwili ni kijana aliyejitunza mpaka wakati wa kuoa au kuolewa, ila kiroho ni mtu yule tangu alipookoka mpaka kufa kwake au mpaka Yesu anarudi, hakuwahi kuanguka dhambini au kutengwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kiroho bikira ni mtu yule tangu alipookoka mpaka kufa kwake au mpaka Yesu anarudi, hakuwahi kuanguka dhambini au kutengwa mpaka Yesu anamchukua. Huyo ni bikira wa Kristo. Ndugu yangu, umo? Jiulize swali hilo, usinijibu ila ujijibu. Je, wewe ni bikira wa Kristo? Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana.
Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo.
Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Paulo anawaasa wa Korinto, anazungumza na kanisa la Korinto kama leo hii neno linavyozungumza na kanisa la Ziba. Anasema kwamba maana nawaonea wivu, wivu wa kimungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Paulo alimposea Yesu Kristo, alimposea wanadamu mume mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo bwana harusi na sisi tuma bibi harusi wa Kristo. Anasema kwamba mstari wa 4, mstari wa 3 anasema kwamba maana, mstari wa 3, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkawacha unyofu wa usafi kwa Kristo. Mungu atubariki. Amen.